Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikufundishe na nikupe siri juu ya manabii wa uongo na manabii wa kipepo walioko hapa Tanzania. Ndani ya somo hili utaweza kuwajua wengine ambao ni wachungaji wako kabisa, lakini wamebeba roho za kipepo, na bila shaka kwa namna moja, kwa njia ya moja kwa moja wanakupeleka kuzimu. Takufundisha taratibu, takueleza taratibu kwa kusoma maandiko, alafu kisha nitaweka wazi kabisa wachungaji, manabii, mitume walioko Tanzania ambao ni wa kipepo kabisa, ni mawakala kwa 100%. Na kitu rahisi ni kwamba huwezi kumhukumu mtu, lakini njia rahisi ya kumhukumu mtu ni kwa matendo yake yanayojionyesha wazi wazi, kwa sababu Biblia imeelezea kabisa kwamba mtawatambua kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijaeleza watumishi na manabii wa uongo walioko Tanzania, na hasa wale ambao ni mawakala wa shetani kwa ajili ya kuwapeleka watu kuzimu, ningependa nieleze kwanza nini ni chanzo cha manabii wa uongo. Tatizo liko kwa manabii wa uongo ama tatizo liko kwa watu ambao wanaenda kwa manabii wa uongo? Chanzo cha kutokea manabii wa uongo sio manabii wa uongo wenyewe, bali ni washirika wa uongo au watu wasiompenda Mungu. Uasi na kutokumpenda Mungu ndio chanzo cha manabii wa uongo au watumishi wa uongo ambao wametokea. Sasa ukiangalia Tanzania kuna watoto wadogo, vijana na wazee walioibuka from nowhere, hata hawana historia, anakwambia ni nabii. Lakini mimi nataka nikwambie hao ni manabii wa uongo, na hapo baadaye nitakuelezea na utajua kabisa moja kwa moja kwamba fulani ni nabii wa uongo, fulani ni nabii wa uongo na fulani ni nabii wa uongo. Moja kwa moja nitakuelezea mmoja baada ya mwingine. Kuna watu hata wanasema kabisa wazi wazi kwamba yeye unabii wake alitokewa na malaika mwenye kwato. Kimsingi hivyo ni vitu adimu hata kwenye Biblia kuvipata malaika mwenye kwato. Aina za watu walivyokutana na malaika hawa manabii wa Tanzania, yani ni tofauti kabisa na Biblia inavyoonyesha watumishi na watu mbalimbali waliomtumikia Mungu jinsi walivyokutana na malaika. Kwa ni ajabu sana. Sasa simaanishi watu wanaotembea na Mungu zama hizi lazima wafanane au watembee sawa na walivyotembea watu wa kwenye Biblia, lakini nataka nikwambie Biblia imesema kabisa kwamba hata miujiza aliyofanya Yesu sisi tutafanya zaidi. Sasa haimaanishi tutafanya kuliko Yesu ambavyo anaweza kufanya, lakini inamaanisha tutafanya hata yale ambayo bado alikuwa hajaonyesha mpaka ameondoka, alikuwa hajayaonyesha kwa matendo, tutakuja kuyaonyesha sisi kwa kizazi chetu. Ngoja nianze. Chanzo cha manabii wa uongo ni watu kutompenda Mungu. Biblia imesema kabisa wakati Yesu anatabiri katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 24 pale mpaka 25 na Marko 13 mstari wa 22 mpaka 23 pia anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Sasa labda ningesoma kwa lugha rahisi ya kawaida andiko hili. Anasema, kwa maana nyakati hizo zijazo watatokea waumini au waamini feki wasiompenda Mungu, lakini wako kwenye makanisa wanataka nao waonekane kama washirika, watu wa ibada, Wanasikiliza nyimbo za dini, wanakwenda kanisani na vimini, wapo hapo nao ni washirika na manabii wa uongo. Sasa wanaanza Wakristo wa uongo, wanaanza watu wasiompenda Mungu kwanza, watu wanaopenda dini na imani zinazofanana na matakwa yao, dini inayoruhusu vimini, dini inayoruhusu aina fulani ya mitembeo, alafu ndio watakuja kufuata sasa manabii wa uongo, watafuata wale wanaoweza kukupa unachotaka. Ndio maana na tafsiri ya ile andiko, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Wanaanza makristo kwanza, kisha wanafata manabii wa uongo. Alafu manabii watafanya nini? Watatoa ishara kubwa na maajabu. Kwa hiyo watafanya kabisa ishara na miujiza, vitu vya kushangaza, lakini havitoki kwa Mungu. Na anasema sasa kusudi wapate kuwapoteza kama ambavyo ikiwezekana hata wateule wa Mungu wakawapoteza. Na anasema Yesu, tazama nimeisha waonya. Tafsiri ya neno hili maana yake nini? Asiwepo mtu kule mbinguni wakati anasema wewe kuzimu, wewe motoni, wewe peponi, wewe motoni, wewe peponi. Asiwepo wa kulaumu, oh Yesu mimi sikujua. Nimeisha waonya kabla. Roho za ibada ya sanamu, kuabudu vitu badala ya Mungu, ndio chanzo cha manabii wa uongo. Kuna watu wanakuwa tayari wanapenda mteremko, wanapenda uwaletee njia ambayo ni mbadala na kuomba, njia mbadala na kwenda sana kanisani, njia mbadala na hata kama kutakuwa kuna ratiba kanisani, tuletee mfumo wa ibada ambao tusisikilize miziki kama ile ya kina Munishi zamani ya Malebo. Tusisikilize vitu vya kizamani zamani. Tunataka kusikiza vitu vinavyofanana, muziki wa uonekane wa injili unaofanana na wa Diamond, unaofanana na wasanii wa Bongo Flava. Watu wanataka kitu kama hicho. Na kiukweli ukiangalia dunia ya saizi, kanisa linaiga dunia badala ya dunia kuiga kanisa. Yaani kanisa linajaribu kuchukua vitu ambavyo viko kwenye dunia kuvileta kanisani, kuanzia uimbaji, kuanzia staili za kuabudu, kila kitu kinaigwa kwenye mfumo wa dunia, ambapo vingine ndivyo vya Ufrimason wanajaribu kukileta kwenye kanisa. Badala ya watu duniani wangejaribu kuiga mfano wa kanisa kwa kupunguza maovu yao, kwa kupunguza njia zao mbaya, lakini imekuwa sivyo. Sasa nataka nikueleze, tunaishi katika nyakati ngumu ambazo Mungu na shetani wote wako kazini. Kwa hiyo ni vigumu kutambua nani ni nani na kipi ni sahihi. Manabii wengi wa uongo na injili kuhubiriwa sana ndio tafsiri ya nyakati za shetani na Mungu kufanya kazi. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 14 inaonyesha hiki kitu. Kumbuka, atulaumu manabii wa ukweli wapo na lazima wawepo, kwa sababu manabii hawajaisha, bado wapo. Kuna baadhi ya watu wana imani ya ajabu, imani ya kushangaza. Wanasema siku hizi hakuna manabii, manabii waliishaga zamani. Ni labda uwe na akili ya kulogwa, na hata kama unaamini hivyo sio mbaya, kwa sababu unavyoamini ukweli ukiujua mwishoni sio mbaya. Unajua, ni afadhali kuamini kwamba Mungu yupo na ukaishi ukiwa unaogopa Mungu yupo, alafu ukafika siku ya kiyama ukagundua kumbe Mungu hayupo, bado hutakuwa ulipoteza kitu, kuliko ukaamini Mungu hayupo, ukaamini mambo asi, ukawa na mtazamo asi kwa mambo ya kimungu, alafu siku ukagundua kwamba ndivyo iko hivyo, alafu huwezi kurudi duniani usahihishe. Tunaishi katika nyakati ngumu ambazo Mungu na shetani wote wanatenda kazi sana. Kwa hiyo manabii wa uongo na manabii wa ukweli wote wako kazini. Biblia saizi tunaishi katika nyakati za kinabii ambazo Yesu alitabiri. Mathayo 24 mstari wa 14 inasema, kwa maana watatokea Makristo, sorry, anasema manabii wengi. Ngoja nianzie mstari wa 24. Mathayo 24 mstari wa 11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Unaona? Jambo la kwanza, watatokea manabii wengi, alafu kazi yao itakuwa ni kuwapotosha watu wengi. Huo ni mstari wa 11. Ukienda mstari wa 14 anasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Sasa unaona hapa vitu viwili. Ni nyakati ambazo manabii wa uongo watakuwa wakipiga kazi sana ili wawapoteze watu wengi. Alafu ndo wakati huo huo injili inatakiwa ihubiriwe kwa wingi sana. Kwa hiyo usishangae unapoona kila nyumba mbili kuna mtu anamtumikia Mungu. Kila nyumba mbili kuna mtu ni mtumishi. Usizani ni njaa na usizani ni nabii wa uongo. Hapana, wanatembea kwenye unabii wa Mungu kwa sababu injili inatakiwa ihubiriwe sana. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na kiu ya kumtumikia Mungu. Lakini ukumbuke hapo hapo neno linasema manabii wengi watatokea wa uongo. Haleluya. So unapoona mstari huu na nukuu yake pia iko katika Luka sura ya 24 mstari wa 47 na katika Marko 13 mstari wa 10. Yote inajaribu kukuonyesha kwamba watatokea manabii wengi na watafanya ishara na maajabu wa uongo. Lakini wakati huo pia Mungu anasema, Yesu alikuwa anatabiri kwamba watakuja watu wengi watakaokuwa kwa ajili ya kuhubiri Injili. So kiu itakuwepo sana. Sasa roho za kinabii zinafanya kazi katika kizazi hiki ambacho kilitabiriwa. Na ninaposema roho za kinabii, maana yake kuna roho za kinabii za Mungu na roho za kinabii za shetani. Kwa manabii wa kifrimasoni, manabii wa uongo na manabii wa Mungu wako katika nyakati moja. Kwa hiyo ndio maana nasema ni nyakati za hatari, na hata Biblia inasema ni nyakati za hatari. Napenda kusisitiza kwamba ni nyakati ngumu ambazo zinahitaji kuwa na akili, zinahitaji kuwa na utulivu ili kuelewa. Ukiwa mtu wa kubezabeza kila jambo na ukiwa mtu wa kukubali kila jambo utapotea, kwa sababu Biblia inasema mtawatambua kwa matendo. Sasa haihitaji uwe wa kiroho sana, lakini inahitaji uwe na akili zako tu timamu kupima kwamba huyu mtu ni mjanja mjanja, ni wa shetani au ni nabii wa Mungu. Roho za kinabii za kimungu unaweza ukaziona kwa kuthibitisha kupitia maandiko haya. Kama kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 pale anasema, hata itakuwa baada ya hayo kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Sasa unafikiri nini unapoona andiko kama hili? Yaani kwanza asemi kwamba atamimina kwa watu gani, maana yake hii roho itakuwa kwa kila kiumbe. Anasema juu ya wote wenye mwili. Maana yake hata kama unaona mvuta bangi huko mtaani, roho hii ipo kwa ajili yake. Hata kama unamuona mtu wa aina gani huko, roho hii ipo juu yake, inatenda kazi ipo kwa ajili ya mtu yeyote yule. Maana yake mtu yeyote tu akipokea mitembeo, akimpokea Yesu, akitaka kutembea, hii roho iko pamoja naye. Roho kuwa imemiminwa tayari kwa watu wote. Hasemi atamimina watu wakiwa wakimpokea Yesu. Watu wakimpokea Yesu ndio watakapoanza kutembea na hilo. Lakini roho imeisha miminwa juu ya wote wenye mwili, kama wanavuta bangi, kama ni makahaba, kama ni wahuni, kama ni mafisadi, kama ni wezi, hiyo ni kwa njia walioichagua wao, lakini haimaanishi roho ya Mungu haipo kwa ajili yao, ila inamaanisha hawajachagua kutembea na hiyo roho. Watu wanapompokea Yesu, kama ni Waislamu, kama ni wapagani, kama ni wauaji, wakimpokea Yesu tu mara hii roho huwa tayari kwa ajili ya kutembea nao.
Na anasema hata itakuwa baada ya mambo hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Hasemi juu ya wachungaji, hasemi juu ya manabii, hasemi juu ya mitume, hasemi juu ya walimu, na hasemi juu ya wachungaji, bali wote wenye mwili. Na unaweza ukaona hili neno kwamba Yesu hana upendeleo, Mungu hana upendeleo. Kwenye lile neno la Yohana 14 mstari wa 12 anasema, amini nawaambia, yeyote aniaminie mimi, kazi nifanyazo atafanya. Sasa yeyote anayemwamini Yesu lazima atakuwa amempokea Yesu. Akimpokea Yesu anaanza kuoperate kama Yesu. Roho ya kutoa pepo, roho ya kufufua, roho ya kuponya magonjwa inakuwa juu yake. Kwa hiyo roho ya Mungu imeisha miminwa juu ya kila mmoja bila kujali ameokoka au la, lakini kutembea sasa na hiyo roho ni kitu kingine. Na ndio maana ukiona kuna watu wameokoka, walipookoka sasa, kabla hawajafundishwa, hawajakulia mafundisho ya kitumishi, mafundisho ya kuwa viongozi, roho zinaanza kuchemka, mafuta yanaanza kuchemka ndani yao, wanakurupuka, wanaanza kutabiri tu ovyo ovyo, na wanaanza kujiinua inua, mwingine anaanza kujiita nabii fulani, na wanakosa kabisa hekima ya roho kwa sababu hawajalelewa kiroho. Anasema nitamimina roho juu ya kila mmoja mwenye mwili, na wana wenu wa kiume kwa wa kike watatabiri, wazee wenu wataona ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi, jua litageuzwa kuwa giza. Sasa unaona ishara zitakavyokuwa zinatembea, hata kuna mambo ambayo yatakuwa yanaonekana kama uongo. Jua kugeuzwa kuwa giza, unatafsiri kitu kwa namna gani? Na ndio maana kuna vitu wanafanya watumishi kabisa ni wa Mungu, lakini akili yako isiyo na matunda ya kiroho unaweza ukafikiri ni vya uongo. Ni kwa sababu gani? Uwezo wa jua umegeuzwa, badala ya kuwa nuru unaonekana kama giza. Kwa hiyo inahitaji kuwa na roho ya kimungu kufasiri mambo ya kiroho, na mwezi kuwa damu kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu. Sasa mstari wa 32 anasema, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa, kwa kuwa katika milima ya Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Haleluya. So tuna nini nasema? Nataka kuwekea msingi ili ninapokuja kuwakosoa hao watumishi au kukutajia aina za watumishi na watumishi ambao ni matapeli na wale ambao ni manabii wa uongo walioko huku wanaogawa chumvi na maji na mafuta na leso, uwe uwezi kuhukumu, uwe unaelewa kitu kutokea huku mwanzo ambako nimekujengea msingi. Lazima nisome maandiko kwa sababu mnaosikiliza somo hili kuna ambao hamjaokoka kabisa na hamjawahi kusikia kabisa habari za Mungu wala hamjui kitu chochote. Sasa ninapojenga msingi huu alafu nikaeleza nabii wa uongo, kuna watu wanaanza kucomment kwamba oh, unamhukumu mtu. Hapana, uwe unaelewa kabisa. Kama una jicho la sikio la kuto kujifunza, basi kujifunza, lakini mwenye kujifunza baada ya kuweka msingi huu atakuwa anaelewa kitu. Na Yoeli hiyo 2 inarudia kwenye nukuu. Unaweza ukasema hiyo roho ilimiminwa sasa ndo kilikuwa kipindi cha Yesu. Hapana, wakati wa Matendo ya Mitume, mitume waliongea maneno haya pia, wakati Roho Mtakatifu amewashukia watu na watu wakaanza kunena kwa lugha, wanatabiri, wanasema mambo ya ajabu. Watu wakaanza kusema hawa watu labda wamelewa. Petro akasimama akasema, akainuka ili kuwazuia wale watu. Akanukuu hayo maandiko katika kitabu cha Matendo sura ya 2 pale mstari wa 17. Anasema itakuwa siku za mwisho. Ukianzia mstari, ngoja niisome kuanzia juu. Mstari wa 14 anasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 Akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi wote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, msikilize maneno yangu, tambueni hiki kinachotokea ni kitu gani. Kuna watu walianza kupinga na kusema hawa walevi, hawa walokole wa ajabu. Umeona? Petro akaamua kufafanua. Mstari wa 15 anasema, sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana saizi, watu wanalewaga usiku. 16 anasema, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Anasema 17, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. 18 anasema, naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume kwa wanawake roho yangu, nao watatabiri. Sasa zama hizi usishangae nabii wa kike, usishangae watumishi wanawake. Nimeona kuna baadhi ya dini na madhehebu yanajadili watumishi wa kike. Anasema nami, 19 anasema, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na katika ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyokuu iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Sasa ikiwa Biblia ilitabiri haya, tumeweza kuona kuna roho za kinabii leo hii. Na kumbuka injili inatakiwa ihubiriwe sana. Kwa unapoona kila nabii anazuka, elewa ni kusudi, ni unabii wa Mungu kwamba injili lazima ihubiriwe kote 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 kwa bidii sana, sio kidogo sana. Kwa hiyo kila nyumba si ajabu kutokea mtu ameokoka. Mwingine alikuwa Muislamu, mwingine alikuwa mpagani, mwingine alikuwa mwizi, mwingine alikuwa kahaba, lakini ameokolewa kwa sababu roho ya Bwana imemiminwa na roho ya Mungu inatenda kazi katika kizazi na nyakati ambazo ndio za sahihi za Bwana. Lakini wakati huo huo Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, zile nabii, kuna roho za kinabii, roho za unabii, nabii wa uongo. Nabii wa uongo anatajwa pale jinsi anavyozuka, na nafikiri hapa sasa ndio tutaenda kwenye pointi ni kuelezee jinsi watu wanavyofanya kazi. Wakati Mungu anasema atamimina roho kwa vizazi, kwa watu, shetani naye akamimina roho, na kwenda taratibu uje uelewe. Naye shetani akamimina roho kwa watu. Nimekwambia kuna watu ni kahaba, mwizi, jambazi, tapeli, muuaji, lakini roho inapomiminwa kwake akampokea Yesu, inakuja inamfuata ili kutembea na kutenda kazi katika viwango na katika mtembeo wa kimungu kwa ajili ya kutimiza lile kusudi la Mungu katika nyakati hizi. Kwa hiyo vile vile shetani tunaona naye anamimina roho yake ambayo iwaingie watu. Roho ya Mungu inapoingia ya kinabii, hataki mtu kwamba nataka nimtumikie Mungu. Haji tu mtu akataka mimi nataka kuwa mchungaji au kuwa mtume au kuwa mwalimu. Haji tu mtu akajitakia. Na ndio maana watu ambao wameenda kusomea tu wakawa wachungaji, watu walioenda tu kusomea kwa kuwa ametaka, akiona hali ngumu, akiona uwepo mwelekeo hauelewi, anaweza kuacha. Tofauti na mtu ambaye amewekewa hiyo hali na Mungu imemuingia, akajikuta sasa anataka kumtumikia Mungu, huyo hawezi kufanya kitu kingine, hawezi kuacha na afuate njia nyingine, kwa sababu anashikwa na ile roho. Ile roho umvaa, roho ya kichungaji huingia karama na kuanza kutenda kazi naye, roho ya kinabii, roho ya kitume na vitu kama hivyo. Sasa kama ambavyo Mungu anafanya kawaida, shetani huwa ana kila analofanya amelichukua katika muundo wa kimungu. Kila analolifanya shetani lipo katika muundo wa kimungu na ndio mtembeo wa kimungu, naye shetani ulibeba na kutembea katika mfumo huo huo. Sasa tunaona hapa ana roho ambayo ilimiminwa, na nitakusomea kwa mapana huku mbele na wakati nafafanua taratibu kabla sijakwenda kuwataja hao manabii sasa Wa uongo walioko Tanzania na hasa Dar es Salaam. Anasema Ufunuo 13, anasema kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake kuna majina ya makufuru. Mstari wa pili anasema, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Sasa nataka nikuonyeshe hapa huyu mnyama aliyetoka baharini alikuwa anachukua nafasi kama Roho Mtakatifu. Ufalme wa Shetani, kumbuka namba 3, namba huwa zina maana. Namba 3 ni namba ya kimamlaka au namba ya kiutawala. Kama ambavyo kuna namba 7, kuna namba 8, namba 1, zote hizo namba huwa zina maana yake. Kila namba ina maana kimungu, sio kishetani. Shetani ikiwa na maana kwake basi imekopiwa kwa Mungu, lakini kila namba ina maana. Mungu katika namba 3 ameunda mamlaka yake ambayo kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na hawa wote hutenda kazi kama Mungu mmoja, Mungu mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Shetani naye kabla ajawa Mungu wa dunia, Shetani akati yuko akiwa malaika ameyajua haya yote, alipoasi na kuja kutengeneza ufalme wake, mamlaka yake, ilibidi atumie kanuni ambayo itamletea matokeo, na asingefanya hivyo bila shaka asingekuwa anapata matokeo. Kwa alitengeneza yeye akasimama, ambaye yeye shetani akachukua ile nafasi kama ya Mungu ambaye ni joka sasa, alafu akatengeneza nafasi ya Roho Mtakatifu ambayo ni ule uwezo ambayo tunaona hapa katika Ufunuo sura ya 13, anasema mnyama aliyetokea baharini. Huyo alikuwa anatenda kazi kama Roho Mtakatifu, haonekani wazi wazi, lakini amemiminwa. Unaposikia baharini, maana yake ulimwengu. Sasa ulimwengu ni zaidi ya dunia. Dunia ni sayari, lakini ulimwengu ni pale zilipo sayari zote. Unapotoka duniani ukaingia kwenye mwezi au kwenye sayari ya Masi au sayari nyingine, hapa katikati pote unapomove ni katika ulimwengu. Sasa kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Sasa katika bahari, na unajua kabisa hapa katikati bahari, nchi imekaa ndani ya maji, dunia iko ndani ya maji. So huyu mnyama aliyetokea katika bahari ni katika ulimwengu wote, anaoperate mpaka kwenye mwezi, kokote kwenye sayari zingine zote. Kuna viumbe vya ajabu, kuna vitu vya ajabu na kuna uchawi na vitu kama hivyo. Lakini ukisoma mstari wa 11 pale kuna mnyama wa pili. Sasa kumbuka sura ya 12 Ufunuo inataja joka, inaongelea habari za joka. Alafu sura ya 13 inaongelea habari za mnyama aliyetokea kwenye bahari. Unapoenda kusoma pale katika mstari wa 11 anataja mnyama wa pili aliyetokea kwenye nchi. Sasa huyu alitokea kwenye dunia. Sasa huyu kwenye nchi maana yake kwenye dunia. Na huyu hapa alikuwa anaoperate sehemu ya Yesu, sehemu ya utumishi, sehemu ya kimwili, sehemu ambayo ni kama watumishi pia wengine. Kwa hiyo unaona panakuwa na Mungu, panakuwa na Roho Mtakatifu, alafu panakuwa na nini? Panakuwa na mtumishi sasa anayeoperate kwa mwili. Sisi wachungaji tunafanya kazi kwenye ile sehemu ya Yesu. Sisi wachungaji, manabii, mitume na walimu na wainjilisti wote tunafanya kazi kwenye ile sehemu ya Yesu. Alafu kuna sehemu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu anafanya kazi pamoja na sisi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa shetani naye amejiundia huu mfumo sasa, anaoperate ndani ya watu kwa njia ya huyu mnyama wa baharini au mnyama anayefanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa anapotaka kumuingia kijana ili atabiri, au mzee ili atabiri, au kijana fulani anayejiita nabii au anajiita yule, Anayejiita nabii nabii, na unaona, au mwingine anajiita nabii wa manabii, au anajiita nabii mkuu, au anajiita anajiinua inua, unajua kabisa ana chembe chembe za kipepo. Lakini wale wengine huwa wanabeba roho ya Mungu au roho ya Yesu, kwa sababu daima Yesu alikuwa mkuu wa wakuu, lakini alikuwa anatambulishwa na roho ya unyenyekevu. Sasa ukiishaona nabii mmoja yuko kwenye taifa la Tanzania anajipaisha, anajiita yeye nabii wa manabii, au anajiita nabii mtoto wa nabii fulani, au anajiita yeye ni topu wa topu, au anawafundisha washirika waseme Mungu wa yeye, Mungu wa fulani, Mungu wa nabii fulani, au unaona vitu kama hivyo vya kujiinua inua, unaanza kujua sasa tayari huyu yuko kwenye mlengo upi kati ya hawa. Nimekwambia roho za kinabii zinafanya kazi. Kuna roho za kinabii za Mungu zinazotajwa katika Yoeli 2:28 na katika Matendo ya Mitume sura ya 2, na kuna roho za kinabii zinazofanya kazi katika nguvu ya kipepo ambazo ndo tunaziona sasa hapa katika Ufunuo sura ya 13, labda kuunganisha na Ufunuo 12, kwa sababu hapo ndo panapotajwa ufalme. Na katika kueleza tu, labda nimekwambia namba zina maana. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo hapa mbele anasema kuhusu namba 666, alafu anasema ni namba ya kawaida kabisa. Nitakufafanulia kabla sijawataja wale watumishi wa kipepo. Nataka nijenge msingi, nikuelezee kuhusu maandiko ili hata kama hujui lolote, lakini ukiwaona watu unaanza, hata ukiwahukumu unakuwa na haki, kwa sababu unawahukumu sawasawa na neno, kwa sababu kama wanaopaleti nje ya neno la Mungu, kama wanatembea tofauti na Mungu, unajua kabisa huyu kama sio Freemason basi anatumia tu uchawi wa kawaida wa Sumbawanga, au anatumia uchawi wa Njombe, au anatumia uchawi wa Tanga, ama uchawi wa Kigoma, ama uchawi wa Mwanza kule, au uchawi kama wa Yezebeli. Na ndio unaweza ukaona kuna manabii wanawake wa ajabu wanahubiri vitu vya ajabu, na wanabii wanaume wanahubiri vitu vya ajabu, na manabii vijana wanahubiri vitu vya ajabu, wanafanya vitu vya ajabu. Kabla sijaenda kuwataja kabisa, unaweza ukasikiliza haya mafunuo au utafsiri au siri ambapo Biblia ilishawaelezea mwanzo, alafu nikiwataja usiseme ninawahukumu watu bila kujua wameitweje na Mungu wao. Tunaona hapa Biblia inasema kwenye mstari wa 11 anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Okay, labda nilisome ili andiko. Ni kusomee tu Ufunuo sura ya 12, alafu nikufafanulie ile 666 ipo katika Biblia imetajwa, na anasema watu watapigwa hiyo chapa. Lakini nataka nikueleze hata kwa Mungu ipo na watu hawajajua. Kuna namba 777 imetajwa kuanzia kwenye Mwanzo 5 pale, sura ya Mwanzo sura ya 5 pale kwenye kitabu cha Mwanzo imetajwa namba 777. Lakini katika kitabu cha Ufunuo na vitabu vingine vingi vimeonyesha kabisa kuna chapa, watu wa Mungu nao wanapigwa chapa. Ndio nikaanza kugundua kumbe shetani mtindo wa kupiga chapa aliiga tu, huu Freemason wameiga tu, kuna mtindo wa kimungu. Ndio maana nakwambia kama ukupigwa chapa ya Freemason basi upigwe chapa ya Mungu, kwa sababu Biblia imeandika kabisa kuna chapa ya Mungu. Na nataka nikutoe gizani uanze kukaa mbali na manabii wa uongo wowote walioko Dar es Salaam, walioko kila pande za Dar es Salaam, walioko Kigamboni, walioko Mbagala, walioko Mwenge, walioko Sinza, walioko Kinondoni, walioko Tabata, walioko Segerea, walioko kila pande, walioko kila mahali ya Tanzania na hasa Dar es Salaam. Uanze kujiadhari nao. Biblia katika Ufunuo, naomba ili nikufafanulie habari za ili nitaje namba 666 na kufafanulia 777 ambayo imetajwa kabisa 777 ya Mungu, alafu nikishafafanua ndo nitaje watu uwe unaelewa moja kwa moja. Inafaa nikusomee kwanza huo ufalme. Kwa nini hiyo 666 imeanzia wapi? Imeanzia kwenye Ufunuo 12 alafu imeishia kwenye 13, ndio unapata 666.
Na ndio maana Biblia imekueleza kwa urahisi tu kwamba ni namba ya kawaida tu ambayo ya kibinadamu inaeleweka, yani haihitaji kuumiza kichwa. Lakini watu kila siku wanahangaika, oh, namba 666, sijui papa, sijui askofu, sijui kardinali, sijui shehe, sijui mtume, sijui Marekani, sijui kitu gani. Lakini utakapoelewa sasa, hakuna cha shehe wala nabii yeyote ambaye anatembea kwenye staili fulani, unajua tu huyu ni 666 bila kujali ni papa au ni askofu wa kanisa la Kipentekoste. Biblia inasema Ufunuo 12, ishara kuu ilionekana mbinguni. Sasa kumbuka hapa hawaongei mambo ya Bikira Maria, maana kuna watu wameshika ule wimbo ishara kubwa ilionekana mbinguni. Wanaweza wakasimama wakasema ili andiko ni la Kikatoliki au wakasema ni la wapi, lakini nataka nikwambie haya maono Yohana alikuwa anaona wakati Maria aliisha pita na Yesu aliisha pita, na kimsingi alikuwa anaona mambo kwa sehemu kubwa yajayo, sio mambo yaliyopita. Kwa sehemu kubwa alikuwa anaona mambo yajayo. Kwa hiyo Ufunuo 12 mstari wa kwanza anasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, naye alikuwa ana mimba. Sasa hapa wakati mwingine nitakufafanulia katika somo lingine, utaelewa jua ilikuwa nini. Kimsingi jua na mwezi, manake kwanza alivikwa jua, manake alivikwa mwanamke alivikwa utukufu wa Mungu. Lakini na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, inamaanisha kanisa liko chini ya uwezo wa wanawake. Ndio maana unajiuliza kwa nini wakina mama wengi sana makanisani. Kanisa likiwa na mchungaji hata awe wanaume wako 7, lakini wakawa wanawake 500, bado litakuwa na sura kuliko likiwa kanisa lina mwanamke mchungaji mmoja au wachungaji 100, alafu watu wengine wa kawaida wakawa wanaume tupu 2000, litakuwa kanisa la kutisha na halina mwelekeo. Kwa hiyo kanisa, mwezi unawakilisha kanisa. Kwa kanisa mwanamke analibeba kanisa. Unaona liko kwenye uwezo wa mwanamke chini ya miguu, na anasema na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, uwezo wa malaika ambao wanapigana juu ya wanawake. Na ndio maana unaona wanawake neema ya Mungu inakaa juu yao. Na anasema ikaonekana ishara nyingine. Sasa hii ndio pointi yangu. Mstari wa 3 anasema ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake ulikokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Sasa nyota ni malaika, kwa aliangusha malaika theluthi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Na hii kumla mtoto sio joka kumeza kama unavyojua, lakini inamaanisha shetani kutawala vizazi vya watu. Kila mwanamke anapozaa, shetani anakuwa yupo kazini kwa ajili ya kuhakikisha anaweka alama kwa yule mtoto, baadaye aje kuwa teja, awe kuwa mvuta bangi, aje kuwa muuaji, awe kuwa gaidi, aje kuwa mtu wa aina yoyote ile ambayo ni ya kumtumikia shetani. Lakini ukisoma hii habari mbele mpaka mstari wa 6, vita ya shetani, na hasa ukienda mpaka mstari wa 17, malaika Mikaeli akaja na baadhi ya malaika wakapigana na yule joka wakamwangusha. Sasa ukienda kwenye sura ya 13, lengo langu kwenye mstari sura ya 12 ni kukuonyesha joka. Joka kama sehemu ya shetani, kama uwakilishi wa shetani, alama ya shetani. Mstari sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza tunaona namba ya pili. Nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake zote na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa hiyo huyu mnyama, cha kwanza Akapewa nguvu yote ya yule joka. Kwa yule joka yuko behind, amejificha, alafu nyuma ya yule mnyama kuna joka anafanya kazi lakini haonekani. Kwa hiyo ni kama Mungu anavyofanya kazi kwa kupitia Roho Mtakatifu. Alafu unaona anaposema alikuwa kama chui, vinatajwa vitu vitatu. Alikuwa mfano wa chui, yani huyu joka amefanana na chui. Lakini cha ajabu, ingawa yuko kama chui, miguu yake ni kama ya dubu, lakini mdomo wake ni wa simba. Kitu gani kinaongelewa? Chui anaeleweka alivyo mwepesi. Chui ni mwepesi sana kwa kukimbia, kwa kufanya mambo yake na unamuelewa na katika uwindaji. Lakini anaposema miguu yake ilikuwa kama ya dubu, dubu, sifa ya dubu katika miguu yake, ana uwezo wa kusimama akatembea kama binadamu, ana uwezo wa kupanda hata kwenye mti. Dubu ni mnyama zito sana, bia kwa Kiingereza. Lakini anaweza kuoperate kama mnyama akapanda kwa miguu yake, anaweza kutembea kama mnyama wa kawaida, na anaweza kutembea kama binadamu akisimama kabisa hivi. Na ana nguvu kubwa sana dubu katika miguu yake. Lakini anapoongea kinywa cha simba, maana yake sifa ya kinywa cha simba, simba ndo mnyama pekee ambaye ana uwezo wa kung'ata au kukwapua kwa mkwapuo mmoja kwa kinywa chake zaidi ya kilo 5 ya nyama. Ndo mnyama pekee anayeweza kumega kwa kiwango hicho. Kwa hiyo unaona nabii wa uongo ana uwezo ana spidi ya ajabu, iwe ni kutabiri, iwe kufanya mambo ya ajabu, iwe kufanya kitu gani wake. Lakini kadhalika pia ana uwezo wa kukusanya watu wengi kwa mkupuo mmoja. Lakini pia anapoelezea kwenye miguu nafikiri okay, unapata picha mitembeo yake na uwezo wake. Sasa anasema nikaona katika kimoja tunaweza tukarukia mstari wa 3. Anasema nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha na mauti, na mapigo na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Unaona kwamba baadaye huyu mnyama wanaanza watu kumstaajabia. Hawastaajabu mambo ya Mungu, bali wanastaajabu mambo ya yule mnyama. Anasema wakamsujudia yule joka kwa sababu alimpa huyu mnyama uwezo wake. Sasa katika kusujudia matendo makuu ya yule mnyama, automatic unamsujudia yule joka ambaye kampa uwezo, yuko nyuma yake, behind kwa yule mnyama. Anasema nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Sasa nini kinachomaanisha? Watu baada ya kuona ishara kubwa za shetani kupitia nguvu za Ufrimason na kupitia nguvu za manabii wa kipepo, wanaweza hata kukasirikia wewe utakayeinuka kusema kinyume na yule nabii. Na anasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. 6 anasema akafunua kinywa chake amtukane Mungu. Sasa kwa jinsi gani anamtukana Mungu? Aina yake ya mahubiri. Na okay, nitakufundisha katika episodi nyingine jinsi anavyomtukana Mungu na jinsi ambavyo ukiabudu kwa hawa watumishi ambao nitaenda kuwataja unakuwa unamtukana, unaungana katika kutukana au kupeleka hayo matusi kwa Mungu. Anasema na kulitukana jina lake na maskani yake na hao wakaao mbinguni. Mstari wa 7 anasema tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na za mataifa. Na watu wote wakaao juu ya nchi wakamsujudu, kila akae ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mstari wa 10 anasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Sasa anamuelezea huyo mnyama katika sura ya pili, katika sura ya 13 mstari wa 11. Sasa Ndio anatokea mnyama wa pili, anasema nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Sasa unaona, huyu sasa ni yule anayeoperate kama mtumishi. Huyu ni ile namba 3 ambayo ni sehemu ya Yesu. Ana pembe, yani anafanana kabisa kama Yesu, anafanana kabisa na kondoo, lakini lugha yake ndio itayokutambulisha ujue kwamba huyu sio kondoo. Unaona kabisa anaongea kama joka, anaongea kama shetani. Sasa hapa lazima ujue lugha za Mungu, lazima ujue lugha za kimungu, lugha za watakatifu, na ujue lugha za kipepo, ndio utajua kabisa huyu nabii ingawa anatabiri, lakini naona ana lugha za kuzimu, naona ana lugha za joka. Anasema alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Kwa hiyo ukimtazama kabisa kama mchungaji kabisa, kama Yesu kabisa, lakini ananena kama joka. Mstari wa 12, naye anatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza aliyemtangulia mbele yake, naye anaifanya dunia na wote wakaao ndani ya dunia wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Sasa wao watu, anapotumia uwezo wa yule mnyama, anatumia uwezo wa yule joka, na anapofanya watu wamsujudie yule mnyama, anafanya watu wamsujudie joka. Kwa hiyo hawa watumishi ambao nitakwenda kukutajia wanapokuongoza katika mfumo fulani, automatic wanakufanya ujikute wewe unamtumikia shetani. Wewe unafurahia unapoona unabii unatokea, lakini kumbuka Kumbukumbu la Torati 28 13 inaonyesha kabisa kwamba kuna manabii wa uongo ambao wanaweza wakatabiri na mambo yakatokea, lakini sio wa Mungu. Mstari wa 13 anasema huyu nabii sifa zake, naye anafanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Sasa moto ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa anasema atakuwa na uwezo wa kushusha moto, hautoki kuzimu, hautoki chini, unatoka juu mbinguni, unakuja duniani. Sasa ukija mtumishi wa kawaida ambaye haujui vizuri mambo ya Mungu, umeokoka kabisa na umejazwa Roho Mtakatifu, lakini kuwa na akili ya kiroho ni kitu kingine. Kuwa na Roho Mtakatifu ni kitu cha kwanza, lakini kuwa na maarifa au akili za kiroho ni kitu kingine. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu umejazwa, lakini ukakosa akili inayoweza kuchanganua mambo ya rohoni. Sasa huyu ukifika kwa huyu mtumishi wa kipepo akashusha moto kutoka mbinguni, maana yake akashusha nguvu, wewe unaweza ukahisi uwepo kabisa wa kimungu, ukasema hakika namuona Mungu, naona uwepo wa Mungu, lakini wala sio uwepo wa Mungu, ila ni nguvu ya kuzimu ambayo imeshushwa kutoka juu inakuja katika watu. Anasema naye awakosesha wale wakao juu ya nchi. Sasa niongee kwa lugha rahisi. Naye anawapotosha watu wanaoishi duniani kwa ishara zile alizopewa kuzifanya kupitia yule mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga akaishi. Sasa hapa anaposema kumfanyia, anawakosesha watu na anawapotoshaje? Kwa njia ya ishara. Watu wengi saizi wakiona nabii fulani amefanya hili amefanya hili, wanaanza kupotea katika njia, wanamfuata huyo nabii. Na kwa njia ya kumfuata yule nabii anawafanya watu waanze kuabudu sanamu. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 13, akitokea nabii akakuonyesha ishara, naye ishara hizo na unabii na ukatokea, au ndoto na likatokea kweli, na amekutabiria kazi kweli umepata, au mtoto umepata, lakini akakuambia tuifuate miungu, sanamu zingine, anasema usimfuate, maana yake huyo sio wa kwangu. Maana yake nini? Huyu mtumishi automatic. Na zipi ni sanamu? Sanamu ndo yale mafuta na vitambaa. Kuna somo nimeelezea kuhusu sanamu. Vile vitambaa, sanamu ni kitu kinachochukua nafasi Ya kitu kingine. Sanamu sio toi. Ndio maana ukiwa kuna sanamu ya Bikira Maria, hiyo ni toi, sio sanamu. Ukiona Bikira Maria amechongwa, ile ni toi au doli. Doli ni Kiswahili, Kiingereza ni toi. Sanamu ni Kiswahili, Kiingereza chake ni image au imagination au stature. Kitu kinachochukua nafasi ya kitu kingine, yani sio chenyewe, lakini kimechukua nafasi ya kitu chenyewe. Kwa hiyo ukikuta mtu alikuwa unasali vizuri, hata kama hujui kuomba vizuri, unaomba, unamwambia Mungu nisaidie, lakini baada ya kwenda kwa nabii fulani, ukipatwa na tatizo uombi tena, ila unasema chumvi ya nabii iko wapi? Mafuta ya nabii yako wapi? Maji yako wapi? Kitu gani cha upako kiko wapi? Leso ya upako iko wapi? Tayari wewe unakuwa kwenye huu mstari wa 14 kwamba naye anawapoteza wale wanaokaa duniani kupitia ishara alizopewa kuzifanya kupitia huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia yule mnyama sanamu. Sasa zile sanamu unazoziabudu ambazo ni chumvi ya upako, mafuta ya upako, udongo, tayari unafuata ibada ya sanamu. Alafu anasema mstari wa 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote waisujudu sanamu ya mnyama. Sasa unaelewa vitu rahisi kabisa hivi. Maana yake nini? Akapewa uwezo wa kutia pumzi, maana yake kuifanya iwe inatenda kazi. Maana yake nini? Unaleta mafuta ya kawaida, unaleta maji ya kawaida, unaleta udongo wa kawaida, unaleta leso ya kawaida, lakini yeye anaweza kuivuvia nguvu ya ajabu, inakuwa na pumzi, inanena, inatenda kazi. Ukimwaga mafuta ya upako hapa, ukiachilia kitu cha upako hapa, kinafanya mambo ya ajabu, na watu wote wanaanza kuisujudia ile sanamu kwa sababu inafanya kazi. Ndio maana watu wako maofisini na udongo wa upako, watu wako na mafuta ya upako ya nabii fulani au ya mtume fulani au ya mchungaji fulani, wakiabudu sanamu, wamemwacha Mungu, wameshika hivyo vitu. Nataka nikwambie, nitakufundisha, kuna somo lingine linaloelezea mafuta na maji yalivyo na nguvu, lakini nataka nikwambie bado unajiadhari, kuna vitu ambavyo unaweza ukafikiri viko kiroho, lakini bado ukawa unaabudu sanamu. Anasema 16, naye awafanya wote wadogo na wakubwa na matajiri na kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya uso wao. Unapigwaje chapa? Matendo yako, ibada yako, mfumo wako wa kuabudu unakutambulisha, unaweka alama kwamba wewe ni wa Mungu au wa Freemason. Kwa njia hiyo ya ibada hizo za nabii unazokuwa unafuata zinakuwekea chapa usoni. Ukiongea tu tunajua wewe umeathiriwa na ibada zipi, tunakuona kwa chapa hiyo machoni pako unapoongea ama kuishi ama kusema ama kufanya, tunaiona chapa ya kinabii ya kifrimason. Anasema tena kwamba yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana ile chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Sasa sikiza, kuna vitu nitakuelekeza kuhusu Freemason katika somo lingine, jinsi ambavyo unaweza ukaathiriwa kuhusu kununua na kuuza bila kuwa na chapa ambayo ni zaidi ya hili. Lakini kwa sasa anaeleza kuhusu hii chapa, anasema ina jina la yule mnyama au hesabu ya jina lake. Hesabu yake iko kwenye ipi? Anasema hapa ndipo penye hekima. Na kweli panahitaji hekima, kwa sababu watumishi wengi wameshindwa kupafafanua. Hekima ya Roho Mtakatifu inafafanua hivi, anasema mstari huu wa 18, hapa ndipo penye hekima yeye aliye na akili na aihesabu hiyo hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu. Sasa maana yake ya kawaida sana. Anasema na hesabu yake ni 666. Sasa 666 maana yake nini? Sita maana yake kitu kisichotimia. Saba maana yake kitu kilichotimia au kitu kilichokamilika, kitu chenye ukamilifu. Sasa shetani ametengeneza ufalme wake namba 3 ambao ni mamlaka. Namba 3 ya Mungu ilionekana kule kwenye 777 katika uumbaji wake vizazi vya Adamu, Akaiweka katika watu walivyokuwa wakizaliwa. Tunaona kabisa pale watu walipozaliwa miaka yao inavyohesabiwa. Mtu wa mwisho kuzaliwa kile kizazi kabla Mungu hajafunga na kusema miaka ya mwisho itakuwa miaka 120, mtu wa mwisho kabisa kabla Mungu hajapunguza miaka alikuwa ni Lameki ambaye aliishi miaka 777. Ikamaanisha Mungu amekamilisha, amefunga mjadala, amefunga jalada kuhusiana na miaka 777, ikawa imefunga 777, akafunga utimilifu wake. Na pana siri kubwa. Hii ni sura ya 5, Mwanzo sura ya 5 mstari wa 31. Lakini ukija katika labda nikudondolee kidogo kabla sijaifafanua hiyo 666 kuhusu chapa. Chapa za Mungu zipo na chapa za kishetani zipo. Ufunuo 13 hapo 16 tumeona anasema, naye anawafanya wote wadogo kwa wakubwa, maskini kwa matajiri, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa. Unaona? Lakini ukiangalia 16 mstari wa 2 anasema, akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale wote wenye chapa ya huyo mnyama. Hawa wote wanapigwa chapa ni ya mnyama. Lakini ukienda kule katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 3 anasema, msizuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Unaona sasa watu wanapigwa mihuri, wanatiwa chapa ya Mungu ili Mungu, malaika wa Mungu anapomwaga ghadhabu duniani, wale walio wa Mungu alama yao iwatambulishe kama walivyokuwa Waisraeli Misri waliokuwa na alama katika milango yao ya damu, wazaliwa wa kwanza hawakupigwa. Ufunuo 9:4 anasema, wakaambiwa wasiyazuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo kuna chapa za Mungu na kuna namba ya Mungu ya 777. Namba ya Mungu 777 ni ule mamlaka ya Mungu ambao Mungu Baba muumba mbingu na nchi, Mungu wa kweli, Mungu aliyekamilika ambaye ni 7. Alafu Roho Mtakatifu anayetenda kazi duniani ni mtakatifu, ni Roho Mtakatifu halisi aliyekamilika ambaye pia ni 7, kwa sababu ni kamili. Namba 7 ni ukamilifu. Alafu Yesu na watumishi wake wote walioitwa kweli na Mungu, wamewekwa na Mungu, au pia ni 7, namba 7. Kwa hiyo unapata utatu wa Mungu 777. Lakini huyu shetani, hii namba ya shetani anayoisema ni namba ya kawaida kabisa, mwenye akili aweze kuifahamu, ambayo ni 666. Maana yake yule joka aliyejiita Mungu, aliyesimama kama Mungu, ambaye ni Mungu kweli, lakini sio Mungu halisi, sio Mungu wa kamili, sio Mungu wa kweli. Huyo Mungu wa dunia wa kuzimu, joka ni Mungu, lakini sio Mungu kamili. Kwa hiyo yeye ni namba 6 tu. Alafu yule joka aliyetoka katika Ufunuo sura 13 hapa baharini akiopaleti kama Roho Mtakatifu, naye anaopaleti kama Roho sawa, lakini sio Roho Mtakatifu kweli. Kwa hiyo sio mkamilifu, huyo ni 6. Alafu na yule mnyama aliyetoka katika nchi ambaye anasimama kama mtumishi, ingawa ana pembe kama kondoo, lakini anaongea kama joka. Huyu sio mtumishi wa kweli, bali naye ni 6, kwa kuwa sio kamili, sio mtumishi kamili. Kwa ukiona kanabii fulani katoto kameibuka, au nabii yeyote na mtu yeyote aliyezuka anagawa misaada, anatoa pesa, anafanya vitu gani, au wote ni feki tu. Utagundua kwa matendo yao kama ni ya kimungu au yanaakisi imani, yanaakisi Mungu, au ni watu wa kifrimason. Kwa hiyo unapata 666, mamlaka ya kuzimu ambayo ni namba 3. 3 ni namba ya mamlaka, ambao mamlaka ya shetani ina namba 666. Kwa sio namba ya ajabu, hata Biblia imesema ni ya kawaida kabisa hata kwa akili za kibinadamu, ila mwenye hekima ndio ataweza kuelewa. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu.
Je, umewaona watumishi wangapi waliogeuza maji kuwa vitu vya upako, wakakufanya unaabudu badala ya kumwabudu Mungu? Ulikuwa hata angalau ukiwa Katoliki yako unaomba, hata kama ni kwa ujinga, hujui jinsi ya kuomba, unaomba hivyo hivyo kwa kumwamini Mungu. Lakini ulipoenda kwa hao manabii, hata kule kuomba kwenyewe ufanyi sasa, ila unategemea maji ya upako. Ulikuwa Mpentekosti wewe, ulikuwa mpagani wewe, ulikuwa unajua namna yako ya kuomba hata kidogo tu vile ulivyokuwa unaomba, lakini ulipoanza kwenda kwa huyu nabii unategemea udongo wake, au umekuwa kama mchawi, unatembea nao kwenye maji, kwenye mikoba, unatembea na maji na mafuta na udongo na leso yake, unakuwa kama umelogwa akili yako. Wote hao ni manabii wa uongo. Episodi ya pili nitakufafanulia vizuri nabii wa uongo na kuwataja majina. Endelea kuifuatilia kwa sababu muda ni mchache, alafu mambo hapa yako mengi zaidi ambayo nahitaji kukuelezea. Sasa endelea kufuatilia episode ya pili, taenda kukuorozeshea, utawajua manabii wa uongo walioko Arusha, manabii wa uongo walioko Moshi, manabii wa uongo walioko Mbeya, manabii wa uongo walioko Morogoro, manabii wa uongo walioko Dar es Salaam, manabii wa uongo walioko Tanzania, kila mahali utaenda kuwajua. Nabii anatabiri hata msingi wa Biblia haupo. Nabii hawezi akawa anadili na kina Diamond, hawezi kudili na kina Michael Jackson. Nabii anasema amemfufua Michael Jackson, nabii gani? Kwa hiyo utaanza kuwajua, nitaenda kukuorozeshea. Endelea kufuatilia na endelea kusubscribe hiyo channel yetu. Kisha kama una maswali, kama una jambo unataka kuongea nami na Apostle Kamage RF, unaweza ukanipigia.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe.